Kwa Mtibwa kupata stahiki zao. Almasi Kasongo ni CEO wa bodi ya ligi.
Ni imani yetu kwamba kila mfanyakazi ana mkataba wake, na maadamu ana mkataba wake, basi huo mkataba utakuwa unaelezea hizo terms and conditions za mkataba. Tafsiri yake ni kwamba kwa jinsi ambavyo ulivyolielezea, tafsiri yake ni madai kama itakuwa kweli, maanake sina uhakika na hicho ambacho umekizungumza, na ofisi yangu pia haijapata official communication yoyote kuhusiana na hicho unachokizungumza, lakini kama itakuwa kweli, tafsiri yake ni kwamba ni jambo la madai, na maadamu ni jambo la madai kwa mujibu wa kanuni zetu. Sasa nikijibu swali lako la msingi, kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo ambazo zinasimamia na kuendesha ligi, mchezaji anapokuwa na madai na klabu yake ama na mwajiri wake, kimsingi kama atakuwa amepata taratibu zile za ndani za kiofisi, tafsiri yake ni kwamba baina ya mchezaji na hiyo timu ambayo umeitaja, kama watakuwa wameshindwana sasa na anaona kwamba hakuna namna ambavyo anaweza akapata haki yake kiutaratibu, mchezaji anapaswa kuiandikia barua kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Anapoiandikia barua na kuzungumza mazingira aliyokutana nayo kulingana na maslahi yake ambayo yameainishwa kwenye mkataba, kamati sasa inakuwa na jukumu la kuweza kuwaita pande zote mbili kuwasikiliza, na baada ya kuwasikiliza wanatolea maamuzi.
Naam.
Lakini itoshe tu kusema kwamba sofa kama taasisi yangu, kwa maana bodi ya ligi, bado haijapata mawasiliano yoyote katika hicho ulichokizungumza. Kwa hiyo kama kipo pia, hata kama kipo kiutaratibu, kinakwenda katika kamati ile ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Madai yaliyopo ni ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans kuhusiana na mchezaji Abutwalib MSHERI, na si madai ya mchezaji akidai Young Africans. Kikubwa ni watu wanataka kuangalia kwa kanuni zilivyo, pengine kuna hatari yoyote ya upokonywaji wa alama hapa kama mchezaji atakuwa limetokea jambo kama hili.
Yeah. Okay. Scenario ndio ile ile, scenario inabaki ile ile tu. Ikitokea kwamba kuna mchezaji ana madai na klabu yake ama klabu kwa klabu zinadaiana, bado mwisho wa siku hilo swala litakwenda pale kwenye ile kamati ya sheria, litajadiliwa, pande zote mbili zitaitwa, litajadiliwa, and then baadaye kamati itatoa maamuzi kwa msingi wa kusikiliza hoja zote mbili kutoka kwa wahusika. Kwa hiyo bado aliondoi utaratibu, utaratibu utabaki ule ule kwamba kama Mtibwa kama ulivyosema anaona hajalipwa haki yake mpaka hivi tunavyozungumza, kwa hiyo Mtibwa wana jukumu la kupeleka hilo shauri katika kamati ya sheria, na kamati ya sheria watalipokea, wataziita pande zote mbili, watawasikiliza, and then baada ya kuwasikiliza watatoa maamuzi.
CEO wa bodi ya ligi Almasi Kasongo akielezea kwa uzuri kabisa kile ambacho kinatakiwa kufuatwa kama taratibu kwenda katika kamati ya sheria, jambo la msingi. Yaani hili swala linaweza likamalizwa na pande hizi mbili kabla hawajakwenda kwenye kamati ya sheria.
Kabisa.
Hii ikimaanisha kama Mtibwa wenyewe hawatalipeleka hili swala kwenye kamati ya sheria ambayo ndio inahusika na kutatua masuala hayo, inaweza ikaisha. Lakini kama wakipelekana vile kule, bado pande zote mbili zitaitwa ili upatikane mwafaka, wakikubaliana mambo yafanyaje.
Kabisa.
Lakini kama upande mmoja ambayo unadaiwa utaleta ubishi, basi sheria zaidi zitachukuliwa. Na mimi siamini kama hilo linaweza kutokea,
Na mimi pia siamini kama linaweza likafika huko.
kwa sababu mimi niliwasikia, niliwafuatilia kutoka majuzi kuelekea jana nzuri sana, meneja akazungumza uzuri kwamba meneja wa mchezaji mnamweka katika wakati mgumu, wakati unajua huwezi ukachagua upande. Sasa lazima uangalie maslahi yako ya mbeleni, tengeneze uhusiano mzuri na timu na mchezaji pia, usimwekee mazingira magumu.
Kabisa.
Ye na mchezaji maisha yao yanakwenda vizuri.
Safi.
Ubaya ni kwa Mtibwa Sugar. Sasa mimi hoja yangu ya msingi kwa Mtibwa Sugar ni klabu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, inatakiwa kwenda na mambo yake kiuweledi. Unafahamu taratibu, ili likitokea unatakiwa kwenda kwenye kamati ya sheria. Kwa nini unaanza kuongea kabla hujafika huko kwenye mambo ya msingi? Ni tatizo hili, hatulichukulii kama tatizo, tunaona sawa, tumepata story, tunazungumza, lakini Mtibwa ni taasisi, inapaswa pia kupata taratibu za msingi, kwa sababu wakati wao wanakubaliana, sisi hatukuwepo
Wala hatukuwa tunayafahamu haya kama hajalipwa pesa.
wala hatukuwa tunajua wanalipana dusko dusko, chupli chupli, nusu nusu, ama mzigo wote umewekwa, sijui umeelewa.
Na kwanza tulijua kwamba yameisha.
Yaani mimi sitetei kwamba Yanga kutokumaliza mzigo kwa muda wa makubaliano, lakini pia kila upande una makosa yake.
Kila upande unatakiwa kutoka hapa tulipo tukaenda mbele zaidi. Mi sipendi hizi story binafsi, mi sizipendi, sijui nyie kama mnazipenda. Tulipofikia 2022,
Na mpaka kwa masuala ya uhamisho bado tuna shida za namna hiyo.
yani kama bado tuna shida kwenye masuala ya uhamisho,
Hakuna kiongozi yote Yanga pia ambaye amejitokeza.
kwa sababu vilabu vikubwa barani Ulaya pia wanalipa nusu nusu, si ndio? Kwa makubaliano.
Yeah. Wanalipa, yeah.
Hii ni makubaliano,
Pepe.
Arsenal wanalipa nusu.
tutalipa nusu, robo ama vipi?
Yeah.
Hayo ni makubaliano, hayana tatizo lolote.
Arsenal wamekubali kulipa installment 4 kwa Pepe. Liverpool pia watalipa installment kwa Luis Diaz. Kwa hiyo zinalipa, ni makubaliano.
Ndio.
Lakini hayo makubaliano, ili yawe makubaliano, maanake watu lazima waoneshe initiative za kulipa. Lazima waoneshe namna kwamba sasa tunalipa hii pesa hata kwa hizo nusu nusu. Na sijui makubaliano ya Yanga na Mtibwa yalikuwa vipi, kwamba ni mtatupa nusu nusu ama tusubiri nusu nusu, hatutaki mtulipe hela yote katika kipindi fulani. I don't know, mimi sikuwepo kwenye mazungumzo yao.
Ila la muhimu ni yale makubaliano yapo kwenye maandishi. Hilo ndo la kwanza, yanapaswa kwenye maandishi. Kama makubaliano yapo kwenye maandishi, ina maana Mtibwa hana tabu ya kuhangaika.
Yes, yeah.
Unanielewa? Lakini yani hakukuwa na haja sijui oh, tunawadai Yanga sijui.
Yeah. I mean,
Kama mmezungumza kwa mdomo, hilo ni tatizo kubwa sana.
nitashangaa sana kama hayo makubaliano hayapo kwenye maandishi. Yaani nitakuwa mtu wa kwanza sana kushtuka kwa
Kwa kweli
Na usishangae kama ni kweli.
kweli, eh.
Usishangae kama ni kweli. Nakwambia mimi.
kwamba makubaliano ni ya mdomo.
Usishangae. Ah, inatokea Bongo.
Mimi mwenyewe nitashangaa sana.
Tamuuliza Mecky Maxime, maana analijua vizuri soka letu.
Unataka kuzisikia cheche za Mecky Maxime. Kwa hivyo ni hayo tu. Mi ndo dukuduku langu ni hilo.
Alo,
Yaani tusiwe kama bado tupo kwenye zama zile za giza. Tupo kwenye utandawazi, tupo kwenye kipindi ambacho watu wanakwenda mbele, sisi tunarudi nyuma.
kwa nini Yanga wako kimya sana?
Nikwambie kwa sababu gani? Mtibwa tayari ameshadhihirisha udogo wake. Sijui umenisikia? Kwamba hajaenda sehemu sahihi.
No, sasa hii
Yaani yeye kazungumza kwamba kama anaonewa,
kwa tafsiri rahisi ni kwamba ni Yanga hawataki kujibu allegations ambazo ziko kwenye media, wanataka mpaka official.
sasa utajibu vipi? Sasa
Ndio maana nimeona wapo kimya sana, kwa sababu hizi ni shutuma ambazo zinaendelea.
Na George Ambangile, inawezekana wapo kimya, hawazungumzi na media, lakini kwa mtu mmoja mmoja wanazungumza na sisi vizuri na kutueleza kile kitu ambacho kinaendelea.
Wewe wamekwambia.
Lakini kuja sasa hapa mbele kuyaeleza, wanalifuatilia. Of course juzi tulizungumza na Bumbuli pembeni, akasema kwamba hilo swala liko katika uongozi na wanalifuatilia na watakuja kulitolea majibu. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani hili swala ndani kwa ndani linafukuta huko, kwamba tayari wanalo, lakini wanaendelea kulifuatilia wenyewe. Kwa hiyo tuwasubiri mpaka watakapokuja kutoa ile official statement, na sisi ndo ambayo tutakuja kwenda nayo. Lakini tukumbuke kwamba Tobias Kifaru Ligalambwiki alitoa madai ya msingi kabisa.
alishaweka hadharani.
Sababu mimi sio kwamba mimi Ambangile nakudai wewe, sikudai wewe, siwezi kuja hadharani nikasema namdai Ambangile. Ngumu sana, na mtu kama Tobias Kifaru tunamjua
Unajua swala hili kwa mfano linakuwa swala linakuwa jepesi, kwa mfano kama la Ansi Masudi. Uliona Dodoma anaongea, KMC nao wakaongea. Yaani wote wawili wameongea pande zao. Kwa hiyo ukajua kabisa nini kinachoendelea na solution iko wapi. Na mpaka sasa hivi nafikiri solution inapatikana kwa Ansi Masudi kwenda Dodoma Jiji, si ndio? Kwa hiyo yani Dodoma Jiji waliongea na huku pia waliongea. Au swala la Yusuf Mhilu, Kagera na Simba. Kagera walianza wenyewe kuongea, baadaye Simba nao wakaja wakaibuka pia nao wakaongea. Kwa hiyo ukajua solution iko wapi, baadaye wakafika wakalipana.
Umenipeleka sehemu nzuri sana.
Najuta.
Yanafanana haya.
Najuta.
kabisa.
Kagera nao walianza hivyo hivyo kuzungumza.
I
Kwa nini inakuwa hivi?
don't know, yani
Kwa nini mtu anazungumza kwanza kabla haja? Mimi si nimeongea biashara na wewe, tumefanya biashara wawili.
Yes.
Sinatakiwa nikuface wewe.
Na
Kuna moja
Unipe changu.
yani hapo nadhani
mbili tatu. Ni kutafuta msaada imeshindikana, pengine unamuogopa.
tatizo ni kwamba scenario ya Kagera na ya Abu iko tofauti kidogo. Ya Kagera ni kwamba Simba na Kagera hawakufanya mazungumzo, isipokuwa Simba walimtambulisha mchezaji ambaye bado ana mkataba na Kagera. Kwa mazungumzo yamekuja kufanyika baada ya kwamba mchezaji kaishatambulishwa kama ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kilichotokea ni Kagera alianza kuongea kama huyu mchezaji sisi bado tuna mkataba naye. Kwa hiyo hatuelewi swala la Simba kumtambulisha kwa sababu hatuna mazungumzo yote na Simba.
Ingawa walitakiwa waishie hapo, lakini wakaenda mbele zaidi, wakasema hatuna shida, wakija tumalizane.
Ingawa baadaye yes waishia hapo course. Yes, tutaongea. Yeah. Issue ya Abu ni kwamba tayari kulikuwa na makubaliano ya pande zote mbili. Taratibu za uhamisho zote zilifuatwa.
Maanake Yanga na Mtibwa walikaa wakadiscuss offer na wakakubaliana kiasi cha pesa ambacho watalipana ambacho ndio itakuwa kama ada ya uhamisho. Sasa namna gani watalipana, hapo ndo anapokuja mazungumzo baina, maelewano baina ya vilabu viwili. Ningekuwa nafahamu namna ambavyo wanakubaliana kulipana au ningekuwa kwenye nafasi ya kuzungumzia, ningesema nizungumzie, lakini kwa sababu siko kwenye nafasi ya kuzungumzia makubaliano ya wao namna ya kulipana, ndio maana nashindwa kulizungumzia. Mimi kikomo changu kitaishia ni kwamba mchezaji aliondoka kwa kufata taratibu zote za uhamisho na baraka za kutoka kwenye klabu yake. Kwa maana ya kwamba mpaka baraka zinatolewa alifata taratibu zote za uhamisho. Kwa hiyo yale makubaliano sasa ya vilabu viwili
Mimi sina shida na wewe, ndio maana nilikuwa sitaki hata uongee. Mimi sitaki kuweka kwenye matatizo bwana Job katika hili. Edo Kumwembe huyu hapa. Edo bwana, mimi kinachonikera kikubwa.
Kwani bado tunaendelea na Mshery?
Hapana, hapana. Issue sio MSHERI.
Au amelipa?
Issue tunaenda kuifanya kwa general sasa. Sababu ni matatizo ambayo tunakutana nayo kila mara.